Lakini nyi tu comedians mnakuanga na madharau. Yaani umekuja kitchen yetu saa hii na ushaanza kukula.
Kwani mmetuwekea tufanyie nini?
Ladies and gentlemen, just in case you don't know, aka mtu kanaitangwa 2Mbili. 2Mbili in English is like a monkey. Monkey.
Wacha wewe.
So najua monkeys, like they have to eat anytime, anywhere. Lakini hii ni tabia mbaya, wacha.
Acha hizo, ni nini uchoyo?
Anakatamu. Hujaletwa hapo na chakula. Umeletwa hapa na miguu. But umeletwa hapa juu ya career yako.
Yes.
Wacha nikuulize, ndio kuna watu wengine si kila mtu anaona wewe ni mfunny.
Sura yenyewe ndio inafanyanga, inanimotivatigi kuwa funny.
Ulijua lini wewe you are a, how do I call it? You are a natural comedian. That is if you are.
Unajua tu ile wasi tukiwa Raima, msi unaongea kitu anakuambia manze wewe unakuwa mfunny. Okay, nilikuwa TMK, the Mchongwano King.
TMK ni nini? Ilikuwa wapi?
Raima.
Raima ni wapi sasa? Sasa si Oh, okay.
Raima primary school. Unajua umesomea Geshagi, we don't blame you.
No, nimesomea academy
Academy, okay, academy za Geshagi.
ya Mwea.
Yeah.
Oh, Mwea ni Gishagi by the way.
Yeah.
Okay, huh?
So nilikuwa Mchongwano King, mtu akikuchokoza na unataka atukanwe proper, unamleta kwangu na mchongoa. Nilikuwa kabla na jicreate ya mchongwano. Most zenye wasi utukana na tukanana huku zote ni zangu.
Ah. So swali yangu ni moja. Actually, hii ni swali yangu ya pili for your information.
Yeah.
Naulizaje?
Yeah.
Wakati ulianzaje like official, unajua ile career professional, yeah.
Professional yani. Professional comedy nilianza late 2012. Tulianza na the likes of akina Sergeant Nyakundi. Hiyo time alikuwa na jina funny sana. Akina YY, akina Sleepy. Tu by the way tulikuwa tunafanyia Arboretum.
Unadhani jina yako si funny?
Okay. At that time nilikuwa naitwa Laughing Gas. Yeah, but haiku last sana because tulikuwa tunafanyia comedy Arboretum, tunakaa kwa nyasi, tunachapiana mistari, comedians to comedians. Then hapo hivi nikaona ni change jina, nikaanza kujiita 2Mbili. But hiyo 2Mbili ilikuwa 22 because niliingia comedy na a dream.
Hold it right there. Hold it right there.
Yeah. Yeah.
Hiyo jina 2Mbili tutakuja kujua. Now, I want to stop this interview just a little bit kwa sababu my boyfriend, okay, not my boyfriend, my dream boyfriend, like my night, my crush, my crush ako in the building, one of the biggest designers.
Yeah. Your ex. Your nightmare, your nightmare. Yeah. Yeah.
Amekuwa akidesign big names like me. So ako karibu kuni.
Okay, you mean Calvin Klein?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. A big designer. Mwikali.
Kabla tuendelee, ati crush wako kwa building. Hiyo story tuna pick up
Hatuwezi ng'ang'ania macrush. Watu huku nje wanang'ang'ania mashamba.
But before tuendelee, kuna clip fulani ya 2Mbili nataka tucheki.
Yes.
Senti sina, nimerudi Tandale. Nashindwa kulipa bima, nimeuza madale. Radio nyimba mezima, TV ndio hatari. Meneja umebaki jina, sitaki tatare. Ona mashabiki zangu walonisifu kwa maneno matamu. Leo mate zangu ni mitusi tu kwa Instagram.
2Mbili, what was going on there?
Yes.
What were you singing?
By that clip niliimbia about I can say 10 meters, 10 meters up juu ya mti.
Ni unaangalia juu.
Ni mti fulani iko kampu, hapo UN kwa entrance side za hostel.
Hapo ndio hiyo wimbo ingeimbiika. Aha.
Nilipanda juu, mimi napenda kutulia tu juu ya mti.
So kupanda juu inaingilia na wapi na hii ngoma?
2Mbili, 2Mbili, kukula kula.
Umeulizwa ulikuwa unaimba nini?
Si nilikuwa naimba hiyo wimbo.
Hii ndio ngoma mlikuja mkaproduce mkiwa na Fred Omondi.
Si hiyo.
Si.
Hiyo ni ingine hiyo.
Hiyo ni tofauti.
Hiyo ni tofauti but direction ni same.
Huh? Okay. Hello crush.
Ati hello crush. Okay.